Lakini bahati mbaya sana, kabla askari wetu hawajachukua hatua yoyote, majambazi wale walibaini kwamba ilikuwa ni gari ya polisi, hivyo walirusha bomu ambalo nitaonyesha hapo baadaye, ambalo pia halikuweza kulipuka. Baada ya askari kuona hali ile, basi walijibu mapigo, ambapo waliweza kuwafyatulia risasi na kuweza kuwaua watu wawili ambao walidondoka sehemu ya tukio, huku wengine wakiwa wametawanyika na kukimbia mapolini. Watu waliouawa ni idadi yao ni watano na wana umri kati ya miaka 25 na 40, ambapo waliweza kukuta mabegi mawili, wakakuta mabomu mengine mawili ya kutupa kwa mkono kwa maana ya hand grenade, lakini pia walikuta mapanga matatu kwenye eneo la tukio. Pia eneo la tukio walikuta kuna dagaa, kwa maana kwamba hawa majambazi labda wamekaa muda polini, kwa hiyo walikuwa wanapika chakula. Kwa leo wameuawa vijana watano. Bado tunachunguza kama ni vijana kutoka kwenye makambi ya wakimbizi au la, lakini ni tukio ambalo lipo, lakini kwa taarifa za awali inaonekana vijana hawa wanaweza kuwa wametoka kwenye makambi ya wakimbizi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo na matukio mengine mengi, subscribe akaunti yetu kisha bonyeza alama ya kengele.